Kwa sababu mmoja ni huyu ndio ADC wangu, mwingine Lomodokin ni mtu ya GSU, mama huyu Banis ndiye anachunga polisi. Sasa maneno ya usalama ikienda kombo, nani ataulizwa? Si ni watu ya Samburu? So mchunge hiyo kazi, mchunge vizuri, na ndio sababu tunasema tunataka kuunganisha taifa letu la Kenya, na ndio mliona mimi na former Prime Minister ndugu yetu Raila Odinga tulikubaliana tuunganishe ama tutengeneze serikali hiyo inaitwa broad based, ya mapana na marefu, ya kuleta Wakenya wote pamoja, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu. Kisoma kwa Zaburi 133 mstari wa kwanza inasema, "How good and how pleasant it is when brethren live together in unity." Watu wakiishi pamoja inampendeza Mungu. Na ukisoma verse 3 ya hiyo 133 inasema, "Where there is unity, God commands a blessing." Mahali kuna watu wameshikamana, wako pamoja, hapo Mungu anaamurisha baraka. That is how we are going to be blessed as a nation. Kwa hivyo asanteni sana, nimefurahi sana kufika hapa. Asanteni sana bishops for arranging so that we can participate katika shughuli hii ya ujenzi wa mjengo wa kanisa hapa na katika kazi zile zote ambazo tunafanya pamoja na nyinyi. Watu wa Samburu, nimefurahi sana kufika hapa. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Governors wetu, rafiki yangu Jonathan, huyu Lati ni mtu msumbufu sana, lakini is my friend. Saa zingine nampunguzia mbio kidogo, anaharakisha maneno, mwambie hapana. Mambo ile ingine yote, and my two good brothers, Patrick and Joseph from Narok and Kajiado, asanteni sana kwa kuja tushirikiane hapa pamoja. Nawashukuru watu wa Samburu kwa umoja wenu. Continue to live together in peace, in unity. That is how we are going to grow this nation, and that is how Samburu County itanawiri. Asanteni sana, Mungu awabariki na nawapenda sana. I don't know what